Sasa sio picha hii haionekani vizuri, naonyesha picha nzuri zaidi. Ila nitaka niwaonyeshe ile feni wa appreciate size ya hilo feni. Lina tani kama tani 20 au 20 tons.
15 to 20 tons.
Kwa hiyo watu wetu walijitahidi wakaweza kubadilisha mtambo, umewaka, unazalisha, tumeurudisha kwa wakati ule ule tulioahidi. Kwa hiyo tuendelee umeweza kutengenezwa. Lakini cha pili tulichokisema siku ile ni kwamba mtambo tutakao utengeneza ni kuharakisha mitambo miwili ya Ubungo namba 3 ambayo itatupa megawati 40. Na tulisema mwishoni wa mwezi Disemba. Tuko vizuri kwa ndani ya ratiba, tunadhani wa kwanza 20 wiki ijayo utawaka. Kwa hiyo tuko vizuri kwenye hilo. Mwingine tulisema megawati 15 za Kinyerezi, nayo pia Kinyerezi kulikuwa na matatizo kwenye cooling system pia. Yale mafeni kuonyesha ukubwa wake ni kama hilo unaoliona hapo hilo. Kwa hiyo mtambo unakuwa unashindwa kuzalisha kwa kiwango kinachohitajika. Mtambo huo kwa tumepata hizo megawati 15. Kazi nyingine ngumu sana ilikuwa ni mtambo wetu wa Kidatu. Kama nilivyosema, mtambo wetu wa Kidatu haujafanyiwa matengenezo kwa muda mrefu kwa sababu hatuwezi kuutoa kwa sababu una megawati 200, una mashine nne za megawati 50 50, mashine moja ya megawati 150, mashine namba 2 ipata matatizo, lakini tuliahidi kwamba tutajitahidi tarehe 30 matengenezo yafanyike na mtambo huo urudi. Na matengenezo hayo ya picha ni ya ukweli ambao walikuwepo wanatengeneza huo mtambo, na huo mtambo kama unavyoona hiyo shaft hapo unazunguka ndio unazalisha umeme. Kwa hiyo ulitengenezwa na tarehe 30 umerudi na leo unazalisha mpaka megawati 40 mpaka, kwa hiyo unazalisha vizuri.
Tatu.
Hizo hiyo yote huo mtambo uzito wake ni tani 263.
Complete hiyo.
Kwa sababu mtambo wa umeme unavyozalisha ni kama vile baskeli, dynamo baskeli kama unafahamu, eh? Ukipiga pedeli unaizungusha taa inawaka, si ndivyo? Sasa hii ni kama dynamo kubwa sana ambayo sasa inazungushwa sio na pedeli, inazungushwa na maji. Kuna mapanga yanazungusha maji. Kwa hiyo ya katikati ikizunguka inakata magnetic fields, inatoa umeme. Kwa hiyo ikiharibika tu ulitoe lote hilo ulishughulikie, alafu ulirudishe. Kwa kipindi cha wiki moja hao watu hapo wanafanya kazi mpaka asubuhi, wanabadilishana shift kurudisha, na tunashukuru Mungu kwamba tarehe 30 umerudi na mtambo huu huko sasa hivi unafanya kazi. Hatua nyingine za muda mfupi tulisema kwamba kituo cha Kinyerezi namba 1 kile cha upanuzi Kinyerezi 1 extension tutahakikisha kwamba tunapata megawati 60 ikifika wiki hii ya kwanza ya Disemba. Mpaka sasa tunapata megawati 65, bado kuna vitu vimebaki vichache, nadhani wiki hii inayokuja tutavimaliza, tuweze kupata megawati 60.
Megawati 90 by end of December 2019.
Tulisema mwisho wa Disemba megawati 90. Kwa hiyo tunakwenda vizuri ndani ya wakati na nadhani tutaweza kurekebisha mtambo huu. Na hatua ya muda wa kati tulisema megawati 90 nyingine za Kinyerezi 1 extension zitapatikana Februari, nayo pia tuko vizuri katika kutekeleza hilo. Sasa